Ujumbe believing for action, kuamini katika utendaji. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka uelewe kwamba kuna huyu ndugu ambaye anaitwa Kenneth E. Hagin. Alikuwa mgonjwa, alikuwa ameparalyze kutoka hapa kwa kiuno kwenda chini, na alipokuwa ameparalyze akapata neema ya kuamini neno la Mungu ama ukweli wa neno la Mungu, na akashikilia kitanda na akakiri kwamba amepona, na akakiri ya kwamba amepona. Shetani akamwambia unadanganya, wewe haujapona. Akashikilia kitanda, lakini kuanzia hapa kwenda chini amekufa ganzi na hana uwezo wa kusimama, hana uwezo wa kutembea. Yeye haja zote huenda pale kitandani, hawezi lolote. Pale chini ya kitanda anapaona kama ni mbinguni, vile kumeachana ardhi na mbinguni, anaona ni kama ni hivyo pale chini. Lakini Mungu akampa neema katika kuamini neno lake, na alipoliamini akapona, akashikilia nguzo ya kitanda na akaamini amepona. Shetani akamwambia wewe ni mwongo, unasema umepona na hujapona. Akajibu akasema kwamba siangalii hali yangu ya saa hii, ninaangalia neno la Mungu, maana Mungu amesema analifuatia neno lake alitimize. Amen. Amen. Na kwa sababu Bwana analifuatia neno lake alitimize, siangalie hali yangu ya saa hii. Amen. Kama vile ulivyo hapo, unaangalia hali yako ya saa hii, ya kwamba hauna pesa, ya kwamba hauna nyumba, ya kwamba hauna ploti, ya kwamba hauna gari, unaangalia hali yako ya kawaida. Kenneth aliangalia hivyo, lakini akamjibu shetani akamwambia, siangalii hali yangu, ninaangalia neno la Mungu. Alisemaje? Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Amen. Amen. Kwa kupigwa kwake Yesu Yaani jamaa anasema hivyo na hawezi kusimama.
tumepona.
Alijishikilia pale kwa nguzo ya kitanda mpaka miguu ikagonga chini kama kuni. Ilipogonga chini kama kuni, akasikia ubaridi unatoka juu kienda chini, toka juu kienda chini, toka juu kienda chini. Akapona hapo hapo, akasimama, akatembea. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa yale unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani wewe huoni, lakini dakika mbili zilizopita ulikuwa ujiwezi, dakika mbili zijazo unajiweza.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Na akasimama na ni mzima. Haleluya.
Amen.
Sasa alipoamini akapona, akatoka akasema, ninaenda kwa mchungaji wangu pale chini, na naenda pale chini kwa sababu kumekucha, naenda kwa mchungaji wangu pale chini, maana inaonekana maeneo alikuwa akiishi ni ya juu. Naenda pale chini kwa mchungaji wangu akaniekelee mikono nijazwe Roho Mtakatifu. Akatoka tayari akaenda kwa mchungaji. Alipofika hapa kabisa, hodi mchungaji, karibu. Ah, ni wewe? Hey, umepona? Hey, hata natembea, niko mzima. Mchungaji akashangaa pale, akamwambia sasa kilichobaki, nimekuja hapa nijazwe na Roho Mtakatifu. Amen. Nimekuja kujazwa Roho Bwana Yesu asifiwe.
Mtakatifu.
Naomba niwaulize, nikisimama hapa niwaambie pokeeni magari, pokeeni manyumba, nitakuwa nawasaidia na nini? Hebu niambieni. Bwana asifiwe. Mwezi huu wa tatu ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa neema. Pokea neema katika jina la Yesu. Nitakuwa nawasaidia na nini? Niambieni, nitakuwa nawasaidia na nini? Bwana asifiwe. Pokea gari katika jina la Yesu. Hata si kazi, nitakuwa nawasaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Naomba jawabu huko nyuma, nitakuwa nawasaidia na nini? Eh? No, si imani. Eh? Hamna. Porojo, unafiki, uongo na wadanganya tu. Nani ameweka gari lake mahali ukachukue gari? Nani amesahau nyumba yake akaenda zake ukachukue? Nani ameangusha pesa uokote?
Noble.
Fanya kazi, fanya fanya.
Kazi. Kazi.
Angalia jirani yako, mwambie fanya kazi. Mungu hakusema atabariki mikono yako, alisemaje?
Atabariki kazi ya mikono.
Kazi ya
Atabariki kazi ya hiyo mikono yako. Hiyo ndio Mungu anaangalia. Yaani anangoja tu uanze kazi, yeye abariki hiyo kazi. Mikono yako ni michafu, shauri yako. Wewe ni mwizi, shauri yako. Lakini ile kazi unataka kufanya, anabariki hiyo. Bwana asifiwe. Lakini iliiba jana, lakini leo umetii. Anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Na anasema mkitii na kutenda sawasawa na mapenzi yangu, mtabarikiwa mkitoka, mtabarikiwa mkirudi. Ukitii, unaona mkono wa Bwana. Ukitii unakula mema ya nchi. Sasa tuyaache hayo na rudi katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji akamwambia, sasa kwa sababu umekuja, hutajaziwa hapa kwangu, tungoje ibada ya jioni kule kanisani, ukajaziwe kule kanisani. Kenneth Hagin akasema ndio, uko tayari kupokea. Na hapo tukifika, mimi direct nitajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hiyo ni imani ama si imani? Anamwambia kama ni hiyo jioni, ibada ya jioni, mimi ikifika tu, ukiitana watu madhabahuni, na mimi nitafika hapo nijaze tayari. Sina haja ya ngoja, sina haja ya kwanza kuimbiwa nyimbo ya maombi. Unajua watu wengine mpaka waimbiwe nyimbo ya maombi, uwepo wako Bwana uwe nami. Yaani waimbiwe, waimbiwe, alafu wasikie wanavaa nini?
Amejazwa.
No. No, hiyo si Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haji kwa nyimbo. No. Jumatano tulikuwa hapa na ibada ilikuwa tamu sana. Tuliomba kana kwamba tuko mara 10 ya nyinyi mko hapa. Na tulikuwa watu wangapi? Wanne. Wanne. Lakini yale maombi yalijaa katika hii nyumba ni kana kwamba nyinyi mko hapa mara 5 yenu. Ndio mlikuwa mkupata sisi.
Very powerful.
Very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatii, kaa katika mapenzi ya Mungu. Tuangalie Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza fungu la 8. Haya ni maneno ambayo Luka aliandika akiwa Theofilo. Akaandika jinsi Yesu aliponyakuliwa kwenda mbinguni, na akasema jinsi mnavyomwona ameenda ndio vile atakaporudi. Lakini verse 8 inasemaje? Tumia microphone.
Matendo ya Mitume 1:8.
Ehe. 8.
Nitasoma.
Yes.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Iko hapa karibu na mwisho mwisho mama. Karibu na mwisho mwisho. Iko baada ya John, Yohana Mtakatifu. Enda tu songa, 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 songa sana. Hii Biblia tunaisoma sana, tunajua pale iko. Lakini mtapokea nguvu. Akishafanya nini?
Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hizi ni nguvu gani? Hizi ni nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi,
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi, katika Uyahudi wote,
katika Uyahudi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
mashahidi wangu katika Yerusalemu,
katika Juda,
Na katika Uyahudi wote
Na katika maeneo ya majimboni yote
na Samaria
na Malindi yote
na hata mwisho wa nchi.
Na hata Kilifi County na Nairobi na wapi, taja kila mahali, mtakuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwanza kabla muwe mashahidi mtajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hatuko pamoja na wengine. Kabla muwe mashahidi mtajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Na mkishajazwa Roho mtapata nini?
Nguvu.
Nguvu hizi ni za msuli. Nauliza, ni za msuli? Ametaja mkote?
Hapana.
Eh? Ametaja stamina? Bwana asifiwe.
Amina.
Ametaja nguvu za kuinua mawe? Ni nguvu gani? Za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiona watu hawawezi kusimama kwa crusade wakashuhudia Kristo, wakashuhudia matendo ya Kristo, jua hawana nguvu na hawajajazwa.
Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Tutakwenda crusade saa hii, tunataka kuanza crusade.
Amen.
Maombi tunaanza kesho Jumatatu mpaka Jumamosi tutafanya maombi tukiombea crusade na Pasaka, sikukuu ya Pasaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kama ni hivyo, mpaka tupokee nguvu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nauliza, hizi nguvu za kuhubiri crusade, hizi nguvu za kutumika katika crusade zatakiwa kwa wachungaji? Ni kwa nani?
Wanaoamini Mungu.
Eh?
Wanaomwamini Mungu.
Wanaomwamini Mungu. Twende mlango wa pili fungu la kwanza. Matendo ya Mitume
Mlango wa pili hapo mwanzo.
Ehe.
Hata ilipotimia siku ya Pentekote,
Hata ilipotimia siku ya Pentekote, ehe,
walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwepo wote mahali pamoja kama nyinyi mlioko hapa. Ehe.
Mbili. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
Ehe. Endelea.
wa yote waliokuwa wameketi.
Na wote waliokuwa wameketi. Endelea.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
kama ndimi za moto
kama ndimi za moto
uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia, Uliowakalia wote, si ndio? Endelea.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kule kujazwa ndio kukawa na zile nguvu. Amen.
Amina.
Na baada ya hapo
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajaza alivyowajilia
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama vile Roho alivyowaajalia kutamka.
kutamka. Na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Walikuwepo Yerusalemu, pale Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
watu wataua
Watu wataua,
watu wa kila taifa chini ya mbinguni.
Hapana, chini ya mbingu.
Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ruka nenda mpaka 35. Maana hapa kuna story mrefu. Nataka kusikia Petro alisoma akasema nini. Wewe nitawatuma mkalete wazazi wenu.
35 inasema,
Aha.
hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako.
Rudi 30. Rudi 30 sasa.
30.
Aha.
Tasoma 30.
Aha.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amewapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake
Aha. Aha.
atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
Huyo ni Daudi. Aha, endelea.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya yalitaja habari
ya kufufuka kwake
habari za kufufuka kwake
Kristo, ya kwamba yake
roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
haikuachwa kuzimu, then Uharibifu.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi.
Basi
33. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na mkono na kupokea
Akupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Amekimwaga kitu hiki mnachokiona
Mnachokiona ambacho ni wokovu, amekimwaga hichi kitu mnachokiona ambacho ni wokovu. Endelea.
Mnachokiona sasa kukisikia.
Na kukisikia.
Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema,
Bali anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wa kuume
Mungu, Bwana wangu, wa kuume,
hata nitakapo waweka adui zako chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu, Daudi aliona Mungu amemwambia Yesu, kaa katika mkono wangu wa Bwana asifiwe. Kaa katika mkono wangu wa Bwana asifiwe.
kuume.
Katika mkono wangu Wa kuume.
wa kuume.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hadi nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. Wale mnahangaika na maadui, wacheni wape siri kabla hatujaendelea kwanza. Wacheni wape. Maana unaweza kuwa na uchungu na kuja kupokea Roho Mtakatifu, ahadi ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya adui. No. Sikia, Yesu alisema kaeni ndani ya nani? Yangu. Nani ndani ya nani? Yenu. Bwana asifiwe.
Amina.
Walio ndani ya Kristo wako na ushindi. Amen.
Amen.
Na kama Mungu alimwambia Yesu kwamba kaa katika mkono wangu wa kuume hadi nitakapoweka adui chini ya miguu yako. Na Yesu akakaa hapo na maadui akawekwa chini ya miguu yake. Amen.
Amina.
Adui wote wako chini ya miguu ya nani? Wako chini ya miguu ya nani?
Ya Yesu.
Wako chini ya miguu ya nani?
Ya Yesu.
Na wale tuko ndani ya Yesu
Zaidi.
Namuuliza, ngoja kwanza, usiwe na haraka. Wale tulio ndani ya Yesu, tuko ndani ya Yesu. Amen.
Amen.
Na Yesu yuko ndani yetu, na adui wako chini ya miguu ya Yesu. Maadui wetu wako wapi? Pigia Yesu makofi.
Amina. Amina.
Wewe unaona adui anabweka bweka anabweka bweka, ukisema wewe ananisema ako chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. Ushaikanyaga kapaka wewe? Huwa kanafanyaje? Ndio vile maadui waliko chini ya miguu yako. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Usihangaishwe ni adui wewe. Ukisikia anabweka bweka huku anabweka bweka, jua wako chini ya miguu, wanaumia, wanaungua. Si unasikia imani ni moja? Wako chini ya miguu yako, wanaungua.
Amina.
Usihangaishwe ni maadui nyinyi. Wewe ukisikia anabweka bweka huko jua, ako chini ya miguu yangu tayari. Bwana asifiwe. Nimegundua siri.
Nimegundua siri.
Nimegundua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Yaani wewe ukishagundua hiyo siri ya kukaa ndani ya Yesu, unagundua kumbe maadui wako chini ya miguu yako. Yaani haubabaiki. Ukisikia unapiga piga kelele huko, jua wako chini ya miguu tayari. Sasa hivi wanaiva. Kwanza vile sasa hivi jua kali. Yaani ukisimama pale kwa jua, hapo wako hapo chini ya miguu yako, wamewakanyagia. Kwa hiyo jua kali, wanasweti, wanaungua, hawajiwezi hata kupumua ni shida.
Ni shida.
Na kama ni maslay utaona akifanya fanya hivi. Maslay ndio wanafanyaje?
Hivi.
Bwana asifiwe. Wanafanyaga hivyo ama sivyo? Yaani hawezi fanya hivi. Ni hivi. Yaani hii makucha sijui kwa nini mpaka afanye hivi. Na kama wanaslay waambie wasislay karibu na mimi.
Maana nitawadelete. Bwana asifiwe. Amen. Endelea hapo mbele. Maadui wote wako chini ya miguu ya Yesu.
36 inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo aliyemsulubisha,
36. Waliyemsulubisha.
mliyemsulubisha,
Mliyemsulubisha, yes. Endelea.
mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Ni hivyo lakini vile amesoma.
Ndivyo.
Eh? Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliye msulubisha kuwa Bwana
Kristo.
na Kristo. 37.
Walipoyasikia haya
Wakafanya nini?
wakachomwa mioyo yao.
Sikia wale ambao msikizi mnaongea, waliposikia maneno wakachoma mioyo yao, maana wao ndio walimsulubisha Yesu. Amen.
Amina.
Wale Wayahudi walimtesa Bwana Yesu. Twende Yeriko,
Wale Wayahudi walimtesa Bwana Yesu.
twende Yeriko tukamlaki Bwana Yesu. Amen.
Amina.
Wale waliomuua Yesu waliposikia hivyo wakachoma mioyo yao, wakauliza tufanyeje? Endelea hapo sasa. Wale mnaongea mnyamaze, msikize sasa.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, wewe mnaongea msikize.
tubuni mkabatizwe.
Ngoje kwanza. Rudi hapo, rudi hapo, waambie walipouliza tufanyeje, walijibiwa namna gani? Soma. Tu.
Tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Tubuni kila mmoja mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Mpate ondoleo la dhambi zenu. Kuna watu wanaongea na watoto na wasikizi kile nafundisha. Nataka msikize hapa. Hebu rudia hapo. 37.
37 inasema,
37.
acha nianze 38. Acha nianze 38.
Ngoje, ngoje 37.
Petro,
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akawaambia, tubuni mubatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la nini? La dhambi zenu, nanyi
mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
mtapokea nini? Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
Endelea.
kwa kuwa ahadi hii
Kwa kuwa ahadi hii ya kipawa cha Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani?
ni kwa ajili yenu,
Kwa ajili ya nani?
yetu, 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 na kwa watoto wenu,
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Na kwa watoto wa nani? Ni haki ya nani Roho Mtakatifu? Ni haki yenu na watoto wa nani?
wetu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu.
Endelea. Unasikia? Ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaoitwa na Mungu. Hiyo kipawa ni zawadi yenu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho kipawa ni kwa ajili ya nani?
Yetu,
Yenu. Hiyo zawadi ni kwa ajili ya nani?
yetu,
Na watoto wa nani?
wangu.
Na wote ambao wataitwa na Mungu. Ni kipawa chako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Naweza kuja hapa nikamwambia pokea baraka, pokea neema, ona mkono wa Bwana, mambo yako yafanikiwe, lakini nitakuwa na wewe mpaka usiku wa manane? No. Nitakuwa na wewe mpaka kesho? No. Nitakuwa na wewe mpaka Jumatano kwa ibada hapa? No. Lakini Roho Mtakatifu atakuwa na wewe, hata kuacha kabisa, wala hata kupungukia kabisa.
Kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Roho Mtakatifu atakufundisha. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu atakushauri yale unayohitaji kuyasikia, yale ambayo hauyaoni, Roho Mtakatifu atakufunulia yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya!
Amina.
Na ni zawadi ya nani? Yenu na watoto wenu na wote ambao watakuwa wameitwa na nani? Na Mungu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, njoo ujazwe saa hii. Mungu amani awabariki.